Eneza habari humu duniani, popote panapo moyo wa huzuni, himiza Wakristo, simame, itangaze neno, yupo mfariji, yupo mfariji leo, yupo mfariji, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi. Eneza, eneza habari humu duniani, yupo mfariji, yupo, yupo mfariji, sasa yupo mfariji, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi. Eneza, eneza habari humu duniani, yupo mfariji. Hebu tuombe kidogo wote pamoja. Baba yetu Mungu mpendwa, tunakushukuru umetupa neema tena kuja mahali hapo Bwana. Oh mfalme wetu, hasa katika nyakati hizi ambapo tunaona Bwana giza linazidi kusonga, lakini Baba tunashukuru kwamba ulimleta nabii Mungu. Tunajua nuru kamili ipo hapa duniani. Oh Baba, hebu jioni leo tena ukaangaze ile nuru Bwana, tamalaki mahali hapa Bwana, kaonekane mfalme wetu. Oh, sifa na utukufu takupa wewe Bwana. Tunamfunga yule muovu na mipango yake yote kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo yale ya COVID-19, mapepo yale ya ushirikina tunayafunga kwa jina la Yesu Kristo, yakashindwa kufanya chochote mahali hapa. Tunaomba Mungu malaika zako kashuke Bwana. Oh Baba, tugange, tutie moyo Bwana, tuinue mahali pa mbinguni Bwana, tukakuone wewe mfalme. Baba, hata tunaomba Mungu wetu mtie mafuta mtumishi wako anapoingia sasa mahali hapa Bwana, tuongoze kwenye kipindi hiki mfalme. Wakumbuke hata walioko njiani Bwana Yesu, oh ambao wametangatanga na kubabaika. Oh, tunakata zile kamba ambazo yule mwovu anajaribu kufungia kwa jina la Yesu Kristo, waweze kukimbia na kuja katika uwanja huu Bwana. Baba, hebu nyosha mkono Bwana, ukatende mambo ya ajabu Baba, tukaone Bwana miujiza ile, oh Mungu uliokusudia wakati huu Bwana. Oh, mtoto wako Bwana takatifu alijitoa kwa ajili yetu, tunasema asante. Hebu Baba, ule mkono wako mtakatifu kaonyeshe tena Mungu kuponya, kutenda mambo ya ajabu, kutupa hatua zaidi, na sisi tunatamani tuingie mahali petu Bwana katika Kristo. Tunakuhitaji Mwokozi. Asante Bwana kwa wema wako, tunajiweka mbele zako tukiomba machache katika jina la Yesu Kristo, amen.
Yesu zamani Betlehemu, uliyezaliwa kwa aibu, ndiwe mkombozi wa ulimwengu. Yesu ukanijia mimi, ukanijia mimi, ukanijia mimi, ndiwe mkombozi wa ulimwengu. Yesu ukanijia mimi. Yesu ulikufa msalabani, kuniponya ukalipa deni. Ni la ajabu ya jinsi gani Yesu Kunifia mimi, kunifia mimi, kunifia mimi. Ni la ajabu ya jinsi gani Yesu kunifia mimi. Ni wewe Yesu tangu asili, na ninapo tangatanga mbali, unakuja kwa upole kweli, Yesu kuniita mimi, kuniita mimi,
Amina. Amen. Wewe Yesu.
kuniita mimi. Unakuja kwa upole kweli, Yesu kuniita mimi.
Hey, hey. Amen.
Yesu Kristo unarudi tena, hilo lanifurahisha sana.
Amen.
Yesu Bwana, nitakapopona mawinguni kuninyakua mimi, kuninyakua mimi,
Amen. Amen.
kuninyakua mimi. Yesu Bwana, nitakapopona mawinguni kuninyakua mimi.
Amina.
Yesu Kristo unarudi tena, hilo lanifurahisha sana.
Yesu.
Yesu Bwana, nitakapopona mawinguni kuninyakua mimi, kuninyakua mimi, kuninyakua mimi.
Hey.
Yesu Bwana, nitakapopona mawinguni kuninyakua mimi,
Ila Mungu. Amen.
kuninyakua mimi, kuninyakua
Ketie mahali pa juu sana. Tunashukuru Mungu kwa wema wako na fadhili zako. Kutupa kuiona siku ya leo tukiwa wazima, kutupa kuwa na mtumishi wako mahali hapa, ndugu yetu Mgalu. Baba, tunajua yeye ni mwanadamu, lakini ni wewe unatumia wanadamu Bwana kulipa jua kuhubiri Injili, wala mwezi kuhubiri Injili. Umewapa wanadamu kuhubiri Injili Bwana. Baba, tunaomba ukawe ndani yake, tukusikie wewe Bwana. Baba, nasikia andaa mioyo yetu, lainishe Bwana, ondoa ule ugumu. Baba, ondoa yale ambayo Mungu analeta shida, neno lako lisipate nafasi. Tupe mioyo ya nyama Bwana, ondoa ile mioyo ya majiwe Bwana. Baba, Roho Mtakatifu apate nafasi, samehe makosa yetu Bwana, ili hata neno litakapopita Bwana Mungu tukaweze kugangwa shida zetu za kiroho na kimwili Bwana, tutoke hapa Bwana wazima kabisa Bwana. Asante mfalme wetu, tunaomba haya machache katika jina la Yesu Kristo, amen. Naomba tukae. Mnampenda ndugu yetu? Hebu tumpigie Bwana makofi.